Mno. Na hii ni kwa mara ya kwanza Simba tunamuonea huruma Yanga. Yani tunaumia vibaya mno, yani tunaumizwa na matokeo ya Yanga kwa mara ya kwanza. Yani tumesikia vibaya alafu vibaya tena. Yani tunajisikia yani tunajisikia sijui vibaya, unaielewa maana vibaya? Yani ile vibaya yenyewe ile ndio tunajisikia sisi. Kusema kweli tulihitaji sana kucheza na Yanga katika haya mashindano. Bado tunamhitaji, yani tuna uhitaji wetu na yeye ni mkubwa sana. Tulipanga kumfanya kitu kibaya mno. Yani tulitaka tumfanyie udhalilishaji wa hali ya kiwango cha juu mno. Tutaka tumfanyie umafia wa hatosahau yeye na kizazi chake. Tulitaka kwa kweli tufanye vitu vya hatari mno hapa uwanja wa Amani. Na sio yeye tu, hata Azam FC. Baada ya mechi yetu na Azam FC ya ligi kuu kusogezwa mbele, Azam wakaanza kunong'ona nong'ona. Simba wanatukimbia, Simba wanatuogopa. Sasa tulitaka kuonesha kwamba ni mipango tu ya ratiba, lakini mnyama hawezi kumwogopa mtu kama na yeye. Azam FC amefungwa na Singida.
Na nyie leo chupu chupu.
Kusema kweli tumesikitika mno, na mimi ningependa kuomba Kamati ya Mapinduzi, kuna tabia imekomaa sasa ya watu kukimbiana kwenye kundi moja. Msimu ujao watuwekee Yanga, watuwekee na Azam, na mnyama awe hapo, atatafuta na mwingine. Lengo letu tucheze nao wote kwenye kombe la Mapinduzi, sababu hivi watakuwa wanatukimbia kila siku. Sasa inakuwa haina maana, Wazanzibari hawapati burudani. Tuwekewe mapema, tunyoane kwenye hatua ya makundi, kila mtu apate haki yake. Na sisi Simba Sports Club, hii michuano ya kombe la Mapinduzi tumekuja hapa very serious, na hakuna timu ambayo ilizuiwa isilete watu wake wote kamili. Lakini kuna vihoja vinasika, oh, sisi wachezaji wetu, wachezaji wao ambao wapo kwenye timu ya taifa ni wachezaji 7. Na Simba Sports Club wachezaji wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa ni wachezaji 6. Nini maana yake? Wao wana wachezaji 7 ambao hawapo kwenye kikosi chao na sisi 6. Maana yake ni kwamba wote tupo tuna upungufu. Tukutane hapo uwanja wa Amani, wao pungufu na sisi pungufu. Sasa hoja ya sisi tuko ni hoja za kukimbia.